Tunapendana sisi na tunaishi maisha yetu ya uhalisia, hatufeki kama wengine ambao unaona kabisa mitandaoni wanatumia nguvu kuprove watu wanapendana.
Msanii Diamond Platnumz amewapa mtihani mwingine waigizaji Mlilo pamoja na mke wake Shamsa Ford endapo litafika swala la wao kuachana. Diamond ambaye alifurahishwa na video ambayo inamuonesha Shamsa na mume wake Mlilo wakiwa kwenye video ya pamoja, kwenye video ya kimahaba mapenzi, wakiimba wimbo wa Diamond Platnumz wa Happy huu, kumfanya Diamond Platnumz kuja kwenye comment akisema my favorite couple, yani mkija kuachana mtanikwaza sana, inshallah Mwenyezi Mungu awajalie maisha marefu yenye upendo, furaha, amani na maendeleo zaidi. Mlilo mwenyewe akaja akacomment chini akamwambia haya sasa Simba kashasema inshallah my brother tunapokea Simba. Comment hiyo imenifanya nimwatafuta wote wawili, Mlilo pamoja na mkewe Shamsa Ford, ambao tunazungumza nao hapa kwa njia ya simu. Eti wapendwa, mtihani huu mkubwa mmepewa na Diamond. Kwanza kitendo cha kucomment pale na mkareply mpaka comment imesambaa, imewapa picha gani?
Sisi always sisi tunapendana na mapenzi yetu sisi si kwamba ni kwa sababu ya mitandao tu, hapana, ila sisi ni baba na mama bora kwenye familia yetu, ambao tunaamini kabisa kwamba kile ambacho tunachokifanya tunakifanya si kwa sababu ya watu fulani watuone, hapana, tunatengeneza familia yetu. Na kikubwa ambacho tunachoshukuru ni kwamba hata kama Diamond pia ameona ni mtu ambaye anasema kwamba ni shabiki ambaye anaishabikia penzi letu, ni kitu kikubwa sana, kwa sababu Diamond ni star, ni mtu ambaye ana exposure kubwa, na ukiona tu kwamba anasema kwamba ni moja kati ya couple ambazo anazozipenda ni jambo zuri. Na kila siku waga napenda kumwambia mke wangu kwamba natamani tuwe mfano mzuri kwenye hii jamii, kwamba ukiona kwamba watu kama wanakushabikia kama hivyo, na tukiposti clip yetu yoyote watu wanasema wanatushabikia, ni kitu kikubwa zaidi, na imani kabisa kwamba sisi tutakuwa mfano zaidi, kwa sababu sisi tunapendana na ni marafiki ambao ni wakubwa zaidi. Urafiki wetu umeanza kujengwa zaidi kabla hata tujaoana na mpaka hapa tulipofika.
Nice. Na kwa Shamsa labda unaweza ukawaambia nini, kwa sababu yeye alisema my favorite couple, yani mkija kuachana mtanikwaza sana. Huenda ni Diamond anawafahamu zaidi kwenye maisha mengine tofauti na kwenye mtandao.
Kwanza mimi nachoweza kusema, nilipoona ile comments ya Diamond, mimi nilifurahi on my side, kwa sababu tukiweka unafiki pembeni, Diamond ndo star namba moja tuseme Tanzania hii. Alafu ukiona ametumia muda wake kuja kucomment kwetu na akapendezwa na kile ambacho amekiona, lazima mtu ufurahi kikweli, kwa sababu mimi pia ni shabiki wa Diamond, namkubali, nampenda sana kama kijana ambaye anapambana, na nikiangalia historia yake alipotokea mpaka alipo, kikweli mimi ananipaga moyo wa kuzidi kujitafuta na kujipata. Kwa mimi nifurahi sana, na nachoweza tu kumwahidi ni kwamba sisi tunapendana na nimtoe wasiwasi wa kuhisi kwamba siku tutaachana, labda Mwenyezi Mungu mwenyewe aamue, kwa sababu sisi tunapendana sisi na tunaishi maisha yetu ya uhalisia, hatufeki kama wengine ambao unaona kabisa mitandaoni wanatumia nguvu kuprove watu wanapendana, lakini sisi hatutumii nguvu kuprove watu kwamba tunapendana. Ndio maana unaona always kile tunachokifanya kiko natural. Ukiona hata video zetu tumeposti, utanikuta mimi na kipilipili na mume wangu ananipenda ananikisi, yani we are natural, hatuko kwenye kubrand mapenzi. Mapenzi yetu sisi ni ya uhalisia. So nimtoe wasiwasi kwa uwezo wa Allah kwamba sisi tupo na tutakuwa mfano bora kwa watu wengine. Kwa mimi na imani Diamond ambaye ni matured enough anaona kwamba hawa watu wanapendana, yani anaona tu si mtu mzima, ana watoto, ana mke, kwa anajua kabisa hawa wanapendana, na akiona watu wengine anajua hawa wana fake tu kwa ajili ya mitandao. Kwa mimi nafurahia kiukweli.
Haya sasa Simba kashasema. Unahisi inaweza ikawa ni comment kubwa, hata kama ikitokea migogoro itabidi muelewane tu, kwa sababu mtaona aibu kuachana, kwani watu walishaona mnapendezana.
Kwanza unajua hakuna mahusiano yote ambayo hamwezi kukosa kukwaruzana, kwa sababu ni jinsia ambazo mmekutana mbili na kila mtu na tabia zake. Lakini ambacho kinachozingatia zaidi huwaga kinachozingatia ni upendo. Kwa hiyo sisi tumeweka upendo mbele zaidi na huruma. Na ndio maana nikawaambia hivyo, unajua wapo watu wengi ambao shatutabiri sisi kwamba bwana hawa bwana hawa wataachana tu muda sio mrefu, lakini kuna ndoa nyingi zimepita lakini si bado tupo. Na kuna watu wengine wameolewa, wameachika, wameoa, wameachika, lakini si bado tupo.
Kweli sisi tupo.
Tuna na kadi pia mialiko wanatupa, tunaenda, na wengine pia ni watu maarufu vile vile yani ukizingatia. Kwa hiyo Si bado tupo, na ndio maana nikaandika hivyo kwamba haya sasa Simba ameshasema, na ukishaona kwamba star kama Diamond pia amesema kitu kama hicho, na mimi naamini kwamba ni baraka pia kwa Mwenyezi Mungu vile vile.
Nice. Nimalize na Shamsa, tunamuona pia mumeo yuko vizuri sana na mtoto wako. Na hata mara nyingi umekuwa ukishare hizo picha.
Yeah.
Mwingine atajiuliza kwenye kukutana kwenu yeye hakuwahi kuwa na mtoto, akimleta nyumbani unampokea, umekuwa ukifanya hivyo ama haye hana mtoto, hana chochote?
Sijui nisemeje, lakini ikitokea nafasi ya mimi kuishi na watoto wake, basi najua nitakuwa mama bora zaidi na zaidi na zaidi. Yes, lakini nafasi haijapatikana bado, ndio maana tupo hivi, lakini ikitokea nafasi alhamdulillah, tashukuru.
Lakini anaye au anao?
Anao watoto
Okay, ina hamna shida labda na wazazi wenzake ambao ana watoto naye, ama ni kitu ambacho hamjawahi kukizungumza?
na mi nadhani it's private sana. Kuizungumzia kidogo mtikasi, yani imekaa kikakasi.
Okay, sana. Kwa kumaliza, mtoto wenu wa pili pia amnani sana kama ambavyo wa kwanza kama firstborn wako unavyompenda kwenye mitandao, ni yeye mwenyewe baba mtu ameogopa apendi ama vipi?
Vido nahisi labda hujafuatilia sana. Mimi nahisi unajua, kwa sababu Teli nimekuwa namposti wakati uko mdogo, lakini baada hivi kukua Teli hapendi kupostiwa. Yaani mara chache sana kama ukichunguza mimi ni kumpost, yani ni kitu ambacho hapendi. Lakini huyu ambaye amezaliwa na wasanii wote, kikweli tunamtaga drama queen. Yaani huyu ndo, yani anaja na peji yake na anapenda, anajua kabisa ukishika tu hapa kamera anakuambia kabisa hapa tap tap. Yaani ni mtu ambaye anapenda, yani anapenda lazimishi, yani mwenyewe anapenda mitandao.